Mange Kimambi amemshushiwa Nandy baada ya Nandy kuweza kubeba pochi ambayo inadaiwa kwamba pochi ile ni feki, jambo ambalo limepelekea Nandy ameamua kujibu, na kuna songombingo kubwa sana ambalo limetokea huko Instagram mpaka watu wakaanza kumsema kwamba amekuwa akijiweka expensive, kwamba ni star ambaye ana pesa, lakini mwisho siku kwa nini anakwenda kutumia vitu feki na ni mtu ambaye anatazamwa? Kwa nini wasivae original ili kuweza kuinspire hata mashabiki zao kuweza kutafuta vitu original? Kwa hiyo Mange ametoa kichambo na kuamua kama vile kumwaibisha fulani hivi. Hii ni baada ya Nandy kuposti picha akiwa amebeba begi fulani hivi ya pinki, na baada ya kuposti picha hiyo watu wakaanza kusema kwamba mbona brandi ambayo imetoa pochi hii wametoa rangi moja tu ambayo ni nyeusi, huyu pinki ameitoa wapi? Baada ya posti kuanza kutrendi ndipo ambapo Mange akaamua kumshushua, kwani Mange pia ana pochi ya brandi hiyo ambayo ni nyeusi na anasema ameenda kuinunua kabisa zinapotoka. Kwa hiyo kitendo cha Nandy kufeki kuja na pochi feki kimemsikitisha, lakini si Mange peke yake. Nimeona hata komenti nyingi sana za mashabiki wanasema ni asilimia kubwa mastaa wa Bongo hawajawahi kutumia vitu original, wengi wao wanakuwa wanatumia feki feki feki. Na hata Faiza ALLY pia ni kama aliunga mkono kile ambacho Mange amekisema kwenda kwa Nandy. Siku mbili zilizopita Nandy alikuwa na show pale Mbeya. Kwa hiyo aliposti picha akiwa anasema kwamba Mbeya ninakuja, niko njiani, akawa amevaa nguo fulani hivi ya blue, lakini pia akawa amebeba pochi yake ya pinki. Alipendeza kwa watu ambao tusojua vitu vya fashion, sijui mambo ya brandi nini, unaona mbona kanogea, lakini kumbe watu ambao wanajua vitu vya brandi wakaona hajanoga, kwa sababu kile alichovaa sio kinachostahili kuvaliwa. Kwa hiyo baada ya kupostiwa vile, niliona kwanza kuna peji moja inaitwa Afroswaga, wao wakaenda kumposti na kusema jamani, Nandy amekuja na pochi hii, hebu mtazameni, ni kama vile amevaa kitu ambacho sio original, kwa sababu hii brandi wanatoa rangi moja tu ya hiyo pochi ambayo ni nyeusi, umeona. Sasa baada ya kuposti vile, Nandy akaja kucomment kwanza pale, kwa sababu walisema bei ya mkoba huo ni shilingi milioni 11 za Kitanzania, ambapo ukipeleka kwenye pesa ya Kimarekani ambayo imenunuliwa ni kama dola 4,900. Kwa hiyo baada ya kuposti vile, Nandy akaja akasemaje, najua iko nyeusi, sikuipenda na sio bei hiyo, milioni 11 na laki mbili fulani hivi, amazing. Hiyo ya milioni 11 sio level zangu. Huyu yeye alisema kwamba ile pochi inauzwa milioni 11. Nandy akasemaje, hiyo ya milioni 11 sio level zake, hawezi kubeba mkoba wa milioni 11. Yeye amenunua milioni 11 na laki mbili fulani hivi, amazing. Kwa hiyo na alikuta zipo rangi nyingine ila hakupenda, akaamua kuchukua pinki. Kwa baada ya kujitetea ndo Mange akasema usitutanie wewe, au huo mkoba hawana pinki. Mange akaja kuposti picha Nandy na kumwandikia kwamba mi naona kama mastaa wetu wanajiharibia sana brandi kwa kubeba haya mafamba, wajaribu kuprotect brandi zao. Hii begi hakuna ya pinki yake, wenyewe wameitengeneza kwa rangi moja tu ya nyeusi. I say wangebeba tu hata Zara au brandi nyingine, akaitaja hapo, wataonekana wako very class. Haki, watu hawajui tu kuwa ukibeba begi ya kawaida nzuri unaonekana uko class kuliko kubeba mafamba. Mimi miaka yote nilikuwa na rock mabegi yangu ya, akataja hizo brandi zingine za kawaida, nikijispoili ndio nanunua begi za ghali kabisa. Kuna brand ambazo wamekuwa wakizitaja ambazo zenyewe zinauzwa bei kubwa sana. Akasema na nilikuwa najiona babu kubwa, huniambii kitu, na kama ni lazima ubebe begi ya designer na huwezi afford, basi angalau hakikisha hiyo rangi iko ili usishtukiwe haraka, angalau mtu apate shida ya kuzoom begi ndio ajue umebeba famba. Saa mwingine mkubwa anayependa mafamba ni Uwoya. Bwana Nandy, you are too big for this. Huwezi kosa milioni 12 ya kununua hii begi, acha upare. Ameamua kabisa kumwambia kwa sababu ni mkabila mwenzie, ni mpare mwenzie, akamwambia acha upare. Wanasema kwamba wapare ni wabaili. Kwa anasema kwamba acha upare, hawezi kosa milioni 12 ya kununua hiyo begi, ni angalau angeenda kununua nyeusi, hata kama ni feki, lakini mtu inakuwa ni shida kuanza kujua ile ni feki. Angeona mbona ni kama aliyovaa Mange, kwa sababu Mange anayo. Akasema star mwingine ambaye anapenda kuvaa mafamba ni Irene Uwoya, naye pia ana vitu famba sana kwa mujibu wake anavyodai Mange. Kuna hata t-shirt fulani aliwahi kuivaa Irene, wakasema kwamba ni famba, ina maandishi makubwa hapa, ina chata kubwa, wakasema pia na yenyewe ni famba kwa sababu naye pia amekuwaga hajui kuvaa vitu original, kitu ambacho watu wanakuwa wanajiuliza, yani kwamba mtu akivaa original na akivaa Famba inakuwaje? Mbona kama hatuelewi yani? Yaani kuna mtu mwingine, nimeiona t-shirt ya Irene, kuna brand moja inaitwa Amir ndio ambayo Irene alikuwa amevaa na wakasema kwamba sio original hiyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba mtu akivaa famba na akivaa original kuna utofauti gani? Kwa watu wasiojua vitu vya fashion unaona zao kawaida. Yaani kama mimi hapa ukiona umevaa hivyo unaona kapendeza tu. Lakini kumbe hivi vitu vinakuwaga vina maana yake. Mtu kama Nandy kwa kumwangalia jina unaona haifai bwana, una brand kubwa, The African Princess, unavaaje kitu famba, mkoba wa milioni 12, 11 fulani hivi unaenda kununua wa pinki? Kwa nini usingechukua nyeusi ambayo ndio original yake? Kwa hiyo Mange amemshushua. Baada ya Mange kumshushua Nandy, Faiza hakukaa nyuma bwana. Faiza naye akatoka huko aliko akaja akaposti picha ya Mange na kuandika, Mange Kimambi achafua hali ya hewa kwenye swala la watu kuvaa brand feki, namuelewa sana. Yaani mimi katika vitu ambavyo hata angekuwa rahisi ili ni mdharau apake mkorogo abebe brand feki, woi, hata kama ni tajiri msomi kwangu ange look cheap and stupid. Ni mtazamo tu, don't take it seriously. Lakini nilichogundua sio wasanii tu, hata matajiri wengi tu hawana exposure ya kutosha, hawajui kutofautisha. Sio kama wanapenda, wanatakiwa wawe na manager anayejua vitu vya kumwelekeza. Na we Mange, hiyo app yako haina vipindi vya maana. Ungeanzisha Fashion Police Tanzania, uwafundishe watu lifestyle kuliko mauzauza yako. Ni kweli wasanii wakubwa wa Tanzania hawajui kuvaa vitu kulingana na hadhi zao. Temporary post, no hard feelings, it just speaking my mind. Kwa hiyo akasema kwamba ni post ya muda mfupi, msianze kusema oh, hey, yani anachuki na Nandy. Ameongea tu kama akili yake ilivyomtuma kuongea, lakini anasema haungani mkono sana na Mange mara nyingi, lakini kitendo cha Mange kuzungumza kweli anamuunga mkono. Yaani hamfagilii Mange lakini anamuunga mkono katika hili. Anasema hata kama ni rais wa nchi fulani, tajiri, msomi, lakini akivaa famba ye pia huwa amuelewi anavodai sasa Faiza. Kwa hiyo kitendo cha Nandy kuposti ile begi alafu ni famba, watu wengi ni kama vile wamemshusha, wamemdharau, wanasema hastahili kuvaa famba. Ni upi mtazamo wako? Hebu tuambie wewe, kwa wewe mtazamaji, huwa unavaa ili tu upendeze chochote ambacho unaona kipo, au huwa unazingatia original? Yani hii navaa ni designer, nisivai tu ili mradi nimevaa kupendeza, bali nivae brand kabisa. We unavaaje? Kwa sababu wengine tunajivaliaga tu, unaenda zako pale Kariakoo unajiangalizia zako pochi lako tu zuri limependeza, huyo ushachukua. Lakini kuna watu hawawezi hivyo, wanazingatia designer, wanazingatia brand. Kwa hiyo tuambie mtazamo wako ni upi katika hili? Ni Nandy amekosea au yuko sawa akajivalia zake tu? Sema hawa ambao wamekuwa wakimsema ndio ambao wamekosea.